Rais Ruto amekosoa baadhi ya maamuzi ya mahakama yanayopinga utekelezwaji wa miradi mikuu humu nchini, akisema baadhi ya miradi inayopingwa mahakamani ni sehemu ya ajenda kuu za serikali yake iliyowashawishi Wakenya kumpigia kura. Alikuwa akizungumza wakati wa maadhimisho ya 12 ya kuwepo kwa mahakama ya upeo humu nchini.
Rais William Ruto alifungua rasmi mkutano wa maadhimisho ya miaka 12 ya uwepo wa mahakama ya upeo nchini Kenya hapa Nairobi. Rais Ruto akipongeza mahakama hiyo kwa kutetea haki.
It has helped us reject the many false dichotomies that once constrained our policies and politics, including the belief that freedom must be sacrificed for security and that democracy and stability are mutually exclusive.
Na kutokana na misururu ya kesi zilizowasilishwa kupinga baadhi ya miradi ya serikali kama vile mradi wa nyumba, bima ya afya ya SHA na mfumo mpya wa kufadhili elimu ya juu, Rais Ruto alikosoa baadhi ya maamuzi ya mahakama.
Sometimes, as politicians, you have to balance between being popular and doing the right thing. Sometimes they don't go together. And then you sacrifice your political capital to do the right thing. But then the court on the other side decides to be popular and undermine the agenda that you have. And allow me, Madam Chief Justice, to appear before you on this matter.
Jaji Koome kwa upande wake alitumia fursa hiyo kutetea uhuru wa mahakama.
When courts are invited to deal with political questions presented in a legal nature, there is an inevitable risk of being drawn into perceptions that plague political play.
Mutual respect is a necessary condition for the coexistence of the executive, legislature, and the judiciary, all who have one clear calling to serve the citizens of this great nation.
Rais Ruto ameahidi kupiga jeki uboreshaji miundo misingi ya mahakama na ujenzi wa jengo mpya la mahakama ya upeo. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.